Very sure.
Kwa namna ya kuweza kubato nao ambao wanajiona wakubwa katika bara la Afrika ni kuhakikisha kuwa unapata wachezaji wenye product bora ambao wao unajua kabisa hii quality yao ni quality ambayo inaweza ikaleta ushindani mkubwa Afrika ndani ya michuano ya ndani na michuano pia ya kimataifa.
Yes. Ndio. Okay.
Lakini pia jambo lingine la kuhakikisha uweze kubato nao vyema, lazima uhakikishe wale wachezaji wako ambao ni muhimu katika kikosi chako wasiweze kuondoka kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ukiweza kutunisha misuli kwa namna hiyo, basi wewe utakuwa tayari kuweza kushindana.
Okay. Okay. Ndio.
Lakini ukiwaangalia Yanga, the way wanavyokuwa wana approach mambo yao na jinsi wanavyoyatazamia mambo yao, ni watu ambao kwa sasa wanajipambanua kuweza kushindana na wakubwa.
Yes.
Kwa hiyo namna bora ya kushindana na wakubwa ni kuhakikisha kuwa product njema ulizokuwa nazo hazitoki katika timu yako. Lakini pia zilizo nje ya timu yako hakikisha zinakuja.
Okay.
Tumeona wamekuja wachezaji pale ambao ni wa thamani kubwa sana ambao wamefika pale, mtu Musa Balakonte, kabisa kabisa
Kabisa. Mtu kama Musa Balakonte amesajiliwa kwa fedha nyingi. Musa Balakonte amepata mkataba mnono kama si mrefu, miaka 3 ataendelea kuwatumikia wananchi.
kabisa kabisa kabisa.
Yes.
Unapomzungumzia Kouma haikuwa rahisi, unapomzungumzia Celestine Ecua haikuwa jambo rahisi.
Yes.
Kwa hiyo unaona kwa bato kama hizi miaka ya nyuma tulikuwa tunaonaga wachezaji wakija kuchezea Simba, Yanga, Azam, ni wachezaji ambao unaona tayari washazunguka sana huko.
Yanga. Maji ya jioni.
Wakina Mbuyu Twite tuliona, wakina Kamuso Koskala, umeona wamekuja tayari maji ya jioni wanakuja kumalizia mpira wao hapa.
Walikuja kina Mbuyu Twite hapa. Bana, kina Donald Ngoma. Yani bana, hatari. Kina Miski za Diego. Dai bana we.
Lakini kwa sasa ndoona Yanga, Simba wanaanza kujipambanua kwenye ushindani, na jinsi ya kujipambanua kwenye ushindani ni kuhakikisha kuwa product bora unakuwa nazo wewe mwenyewe.
Ndio. Yes.
Na Mzize hajahitajika tu Esperance de Tunis, amehitajika pia Pyramids.
Yeah. Yeah.
Unafahamu kwamba Pyramids waliweza kumchukua mchezaji kutoka Yanga Fiston Kalala Mayele, na sasa Fiston Kalala Mayele anaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, kwa ile nafasi wanahitaji mtu, na Pyramids walikuwa nyuma ya Al Ahly, lakini Pyramids ndo mabingwa wa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo na wenyewe pia wanataka waseti standard ya kuweza kushindana kweli kweli, wasije wakaonekana kama vile ilikuwa ni kama ni mdondoo kwamba wamechukua kombe kwa bahati.
Yeah.
Kwa namna ya kuweza kujisimika lazima waweze kukusanya nguvu ya kutosha kweli kweli, nao pia wanahusishwa kuweza kuhitaji sahihi ya kijana huyu. Lakini pia Zamalek walikuwa wa kwanza kabisa kuhitaji huduma ya mchezaji huyu. Lakini pia Wydad, ingawaje Wydad deal ilikufa mapema kabisa baada ya Yanga kuweka ngumu, ndipo akaenda kwa Suleiman Mwalimu, lakini nao pia walionyesha interest ya kutaka kumchukua.
Yeah. Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini nyakati hizi moja kwa moja tunakwenda kugonga hodi na kubisha hodi ndani ya klabu ya Yanga. Kunani? Unaambiwa bosi kanuna, bosi hataki kucheka na mtu yoyote. Hii inaitwa usicheke na kima, utakuja kuvuna maboa. Niko naye hapa Steven Mapunda, ungana nasi bwana sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Fika kiwandani na shilingi 22,000 tu ya Kitanzania ili upate bati nzuri. Rangi utachagua wewe na utatuambia kwamba unataka mgongo mdogo ama mgongo mpana. Hii haijawahi kutokea. Piga simu nambari bwana ambayo inapita hapo chini haraka iwezekanavyo ili upate kilichokuwa bora zaidi. Steven Mapunda, uko vizuri?
Bwana. Hiyo flow hiyo. Flow hiyo ya hatari sana.
Ewe?
Na naonaga Mati huwa ana usudu sana hilo.
Mati, sasa unaweza ukawa kama Mati, changamoto ikawa Mati kwanza picha linaanza mnafiki.
Bwana.
Mati ni mnafiki bwana, hawezi kuzungumza kitu kutoka rohoni au kutoka moyoni.
Bwana.
Mati anazungumza kwa kukufurahisha tu nyakati hizo.
Mimi aliniambia bwana leo ukipata nafasi ya kufanya naye kipindi Mwambie mimi role model wangu ile, mwambie aipige ile moja ya no bla bla.
Yes. Achana naye. Achana naye. Bwana njema.
Nipo poa.
Uko vizuri eh?
Mungu anasaidia.
Bwana, taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini nyakati hizi tumeamua kubisha odi pale Young Africans. Taarifa zinaeleza ya kwamba Yanga kama umeamua kuiua dili ya Clement Walid Mzize kwenda Esperance de Tunis, lakini pia ziko ofa takriban 6 ukiachana na ile ya Esperance de Tunis, lakini Young Africans wamekuwa wazito kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Sasa vyanzo vya uhakika vinaeleza Yanga si wazito bali Yanga ni kana kwamba hawahitaji kabisa kumuuza kijana huyu mdogo balobalo kweli kweli Clement Mzize, na hii ni baada ya kuona ana mchango mkubwa hasa kwenye michezo ya kimataifa.
Yeah. Yes.
Ikumbukwe bwana amecheza kwenye mashindano ya CHAN, na ile mashindano ya CHAN unapata testi halisi ya mpira wa Afrika kwa sababu wachezaji wote wale wako kwenye bara hili la, unanipata vizuri, namna ambavyo anawasumbua mabeki.
Kabisa. Yeah. Yes. Of course. La Afrika. Kabisa kabisa.
Unaambiwa Ghalib Said akaona mbona hii kama ni mali wakaongeza dau la mshahara pale ili yabaki.
Kabisa.
Sasa unaambiwa huenda akawa mchezaji namba 2 kwa kulipwa fedha nyingi ndani ya ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Nambari 1 atakuwa ni Faisal Salum Feitoto ambaye kwa sasa inasemekana analipwa kitita kisichopungua shilingi milioni 50 za Kitanzania.
Ndio. Ndio.
Hii inalipwa na matajiri wa jiji Azam FC wanalambalamba waoka mikati ya jiji, matajiri wa kule Chamazi pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam Tanzania.
Bwana. Kabisa. Bwana.
Njema.
Mi bwana naona mpira wa Tanzania sasa unakuwa na tunaona vijana wanapothubutu kuweza kutumia vipaji vyao vinaweza kuwaingizia kipato.
Yes. Very sure. Kabisa.
Yeah. Na ukisoma katika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu wanasema kwamba kipaji ni kitu cha thamani, kila kigeukapo kinamnufaisha mwenye nacho.
Kabisa.
Nafikiri hapo sasa ndio vijana wanaweza kuona ile talanta walioibeba namna gani inakwenda kuwapa manufaa.
Ndio. Bwana, twende moja kwa moja tuitazame hii Steven Mapunda, namna ambavyo mambo yalivyo. Clement Mzize ambaye watu wengi wanaimba kweli kweli aende kujaribu bahati yake nje ya ardhi ya Tanzania, lakini Young Africans kama na kwamba wanaongeza nguvu kidogo asalie kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Je, ni sawa mchezaji huyu akiendelea kusalia kwenye ardhi ya Tanzania ama Young Africans wamwache kijana kwanza aende nje akatafute pia mkate, huenda nje akapata marisho mazuri zaidi na zaidi?
Ndio. Hiyo hoja imekaa katika pande mbili kwa sababu kibaya ambacho kipo katika competition anayemiliki ni nani? Ni Dar es Salaam Young Africa, ambaye ukimwangalia Young Africa kwa sasa level ambazo anazitazamia ni level za kwenda kubato na wakubwa wa soka la Afrika.
Yeah. Kabisa. Very sure. Very sure.
Kwa namna ya kuweza kubato nao ambao wanajiona wakubwa katika bara la Afrika ni kuhakikisha kuwa unapata wachezaji wenye product bora ambao wao unajua kabisa hii quality yao ni quality ambayo inaweza ikaleta ushindani mkubwa Afrika ndani ya michuano ya ndani na michuano pia ya kimataifa.
Yes. Ndio. Okay.
Lakini pia jambo lingine la kuhakikisha uweze kubato nao vyema, lazima uhakikishe wale wachezaji wako ambao ni muhimu katika kikosi chako wasiweze kuondoka kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ukiweza kutunisha misuli kwa namna hiyo, basi wewe utakuwa tayari kuweza kushindana.
Okay. Okay.
Lakini kama ukiwa mtu ambaye unaanzisha project lakini project yako wewe hauna misimamo, hauna misingi, it means kwamba utakuwa ni mtu ambaye kazi yako ni kuzalisha, lakini unakwenda kuwanufaisha watu wengine.
Yes. Okay.
Hilo jambo limeweza kuonekana hata Ulaya.
Very sure.
Arsene Wenger kipindi yuko pale Arsenal alikuwa anazalisha vijana wengi, anawazalisha vijana wengi, alafu anakwenda wanafanya biashara, wanakwenda kupata mafanikio sehemu nyingine.
Yes.
Arsenal imekuwa ni timu ambayo inazalisha sana vipaji, lakini sio timu ya mafanikio.
Yeah.
Kwa Afrika kwa sasa timu ambayo imejipambanua katika hilo ni ASEC Mimosas. Ni timu ambayo kila msimu inatoa wachezaji wengi wenye vipaji vikubwa na kila siku wanazalisha vipaji vingine.
Kabisa.
Unajiuliza sasa hawa project yao ni nini? Ni kufanya biashara au project yao ni kuweza kuleta upinzani katika soka la Afrika?
Ndio.
Lakini ukiwaangalia Yanga, the way wanavyokuwa wana approach mambo yao na jinsi wanavyoyatazamia mambo yao, ni watu ambao kwa sasa wanajipambanua kuweza kushindana na wakubwa.
Yes.
Kwa hiyo namna bora ya kushindana na wakubwa ni kuhakikisha kuwa product njema ulizokuwa nazo hazitoki katika timu yako.
Lakini pia zilizo nje ya timu yako hakikisha zinakuja.
Okay.
Tumeona wamekuja wachezaji pale ambao ni wa thamani kubwa sana ambao wamefika pale, mtu Musa Balakonte kabisa kabisa
Kabisa. Mtu kama Musa Balakonte amesajiliwa kwa fedha nyingi. Musa Balakonte amepata mkataba mnono kama si mrefu, miaka 3 ataendelea kuwatumikia wananchi.
kabisa kabisa kabisa.
Yes.
Unapomzungumzia Kouma haikuwa rahisi, unapomzungumzia Celestine Ecua haikuwa jambo rahisi.
Yes.
Kwa hiyo unaona kwa bato kama hizi, miaka ya nyuma tulikuwa tunaonaga wachezaji wakija kuchezea Simba, Yanga, Azam, ni wachezaji ambao unaona tayari washazunguka sana huko.
Yanga. Maji ya jioni.
Wakina Mbuyu Twite tuliona, wakina Kamuso Koskala, umeona wamekuja tayari maji ya jioni wanakuja kumalizia mpira wao hapa.
Walikuja kina Mbuyu Twite hapa. Bana, kina Donald Ngoma. Yani wana bana hatari. Kina Miski za Diego. Bana we.
Lakini kwa sasa ndoona Yanga, Simba wanaanza kujipambanua kwenye ushindani, na jinsi ya kujipambanua kwenye ushindani ni kuhakikisha kuwa product bora unakuwa nazo wewe mwenyewe.
Ndio. Yes.
Na Mzize hajahitajika tu Esperance de Tunis, amehitajika pia Pyramids.
Yeah. Yeah.
Unafahamu kwamba Pyramids waliweza kumchukua mchezaji kutoka Yanga Fiston Kalala Mayele, na sasa Fiston Kalala Mayele anaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, kwa ile nafasi wanahitaji mtu, na Pyramids walikuwa nyuma ya Al Ahly, lakini Pyramids ndo mabingwa wa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo na wenyewe pia wanataka waseti standard ya kuweza kushindana kweli kweli, wasije wakaonekana kama vile ilikuwa ni kama ni mdondoo kwamba wamechukua kombe kwa bahati.
Yeah.
Kwa namna ya kuweza kujisimika lazima waweze kukusanya nguvu ya kutosha kweli kweli, nao pia wanahusishwa kuweza kuhitaji sahihi ya kijana huyu. Lakini pia Zamalek walikuwa wa kwanza kabisa kuhitaji huduma ya mchezaji huyu. Lakini pia Wydad, ingawaje Wydad deal ilikufa mapema kabisa baada ya Yanga kuweka ngumu, ndipo akaenda kwa Suleiman Mwalimu, lakini nao pia walionyesha interest ya kutaka kumchukua.
Yeah.
Lakini pia na nchi za Ufaransa pia kulikuwa na timu mbili zilikuwa zinamhitaji, lakini imeonekana kwamba kwa sasa Yanga wanamhitaji zaidi, na kiwango ambacho wamemwekea katika mshahara kimekuwa ni kiwango bora sana, lakini pia bonus ambayo wamemwekea kwa mechi muhimu, lakini pia kwa mechi za kimataifa, kwa mechi za ndani zimekuwa ni bonus bora sana.
Okay.
Kwa namna moja au nyingine, kwa afya ya mpira wa Clement Mzize kusalia Dar es Salaam Young Africa inaonekana ni bora zaidi kuliko akitoka, hususan akienda katika nchi za kaskazini, kwa sababu kuna historia za wachezaji wengi kutoka Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika wanapokwenda nchi za kaskazini kuweza kufeli.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mifano mizuri tu, kuna Jose Miquissone alikuwa Simba Sports Club, alikuwa wa moto kweli kweli, ndio mchezaji ambaye alifunga goli pekee akiwa anacheza Simba dhidi ya Al Ahly.
Yes. Yeah.
Lakini kilichokuja kutokea baada ya kwenda Al Ahly, nini kilitokea? Alirudi akiwa anaonekana kwamba kiwango chake kimeshuka zaidi.
Yeah, kabisa.
Clatouschotachama pia naye akiwa katika ubora mkubwa zaidi alitoka, alikwenda nchini Morocco. Nini kilichokuja kutokea? Ukiangalia pia Emmanuel Arnold Okwi ameenda nje amerudi Simba, ameenda nje amerudi Yanga, ameenda nje amerudi Simba.
Yeah.
Kitu ambacho kinatokea ni nini? Kwa hiyo kwa changamoto kama hizi lazima wachezaji wengine pia nao waweze kujifunza kuona kwamba kama naweza nikapata nafasi ya kucheza, hii ndo afya yangu ya kwanza. Yes, mafanikio ni muhimu, lakini mafanikio ya mchezaji ni kuhakikisha kuwa anapata muda mwingi wa kucheza ili kuweza kuongeza confidence, kuweza kuongeza match fitness, lakini pia kuongeza experience. Kwa sababu mchezaji huwezi kupata experience mazoezini tu, lazima uingie kwenye eneo la kiwanja cha mashindano ili uweze kuongeza ile experience yako, Bwana Cisco.
Ndio. Ndio. Bwana, tunaendelea kukumbusha kwamba sauti unayosikia hapa ni sauti ya MC Cisco. Kama pia una harusi yako, una kitchen party na sherehe mbalimbali pia, basi utafute ili tuweze kufanya jambo lako liwe zuri kweli kweli. Huduma zetu ni zile ambazo huduma zimetukuka kwa sababu tuna huduma ya MC mziki, lakini pia tuna huduma ya kufunga TV ukumbini. Lakini kama itoshi pia bwana, tunakupatia kilicho bora kwa maana tutakupatia pia meds kwa ajili ya kunogesha jambo lako. Hivyo hivyo pia tutakupatia pia kitu ambacho hakitakuja kukuacha salama kwa sababu tutakupa pia na champagne kama ofa, utake nini wewe, lakini pia tutahakikisha kwamba jambo lako linabaki kuwa jambo zuri. Kwa maana hiyo pia tutakupa na gari nzuri kwa ajili ya maharusi. Wewe tu mwenyewe uchague nini utake. Nambari yetu ya simu ni ile ile, sijabadilisha bwana. Piga nambari ya simu ya 0782 055 044. Ni 0782 055 044. Vivyo hivyo kama pia unahitaji kutangaza biashara yako kupitia vipindi vyangu, basi pia ni cheki kupitia namba hiyo ili mambo yakae vizuri kweli kweli. Bado tuko na Mzize hapa na tunamalizia na Steven Mapunda. Mapunda, kwa kumalizia japo kwa dakika chache sana, kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo, Young Africans imeboresha kikosi chake hasa eneo la mbele pale. Kuna kina Dombi ameongezeka, Celestine Ecua ameongezeka, unanipata vizuri, Racine Kouma pia ameongezeka.
Ndio. Ndio.
Mzize pia bado anatamani abaki. Je, unaiona nafasi ya Mzize mbele ya maplo hao ambao wameongezeka? Kwa sababu sasa mbele pale kwa Yanga Afrika kuna kuwa na ntiti kweli kweli ya namba. Hao wangemwachia tu kijana aondoke, umejibu ni vema abaki. Lakini je, nafasi yake unaiona ama ndio hivyo Mzize anaweza kakaa benchi kulingana na sajili ambazo zimeongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji Young Africans?
Unajua kila mchezaji wakati katika timu kuna kuwaga na aina ya wachezaji ambao wanakuwa na element na silka za timu husika.
Okay.
Lazima uhakikishe kwenye timu yako katika kila msimu unaohama kwenda msimu mwingine, waache wachezaji ambao wanajua ile spirit ya timu, wanajua siri za ndani za timu, wanajua malengo ya timu kwa undani zaidi.
Yeah.
Hasa ukimwangalia Clement Mzize ni mchezaji ambaye kwanza, mbali ya kwamba spirit aliyokuwa nayo, tayari ashaanza kuwa na shauku na mapenzi ya kuitakia mafanikio Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia mshindani wake mkubwa ambaye alikuwa anashindana naye katika namna ya kuweza kupata nafasi alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube.
Yes.
Na ukiangalia msimu umekuja kumalizika yeye akiwa top scorer katika timu na akiwa Prince Dube akiwa nyuma yake. Kwa sasa wamemletea pale huyu mshambuliaji kutoka Kongo, naitwa nani huyu?
Kutokea Kongo
Huyu wa kutoka Kongo namba 9 kama Fiston Kalala Mayele ameletwa Yanga, Dar es Salaam Young Africa.
ambaye ameletwa namba 9 pale sasa hivi ni Celestine Ikue ambaye ameongezeka namba Boyeli, Ende Boyeli.
Namba 9 huyu Boyeli, Andy Bobo Boyeli, Andy Bobo Boyeli ameongezeka pale, si ndio?
Ande Boba Boyeli sasa yule, yes, sio Mkongo yule. Yeah.
Andy Bobwa ameongezeka kwa ajili ya kuja kureplace nafasi ya nani? Nafasi ya Kennedy Musonda, ambapo yeye Kennedy Musonda ndio alikuwa ana compete na Prince Dube kwa maana wachezaji wa kimataifa. Kwa sasa ina maana anapokuja pale yeye anakuja kumchallenge Prince Dube. Wakati huo Clement Walid Mzize akiendelea kusalia kama mchezaji wa ndani ambaye anacheza nafasi ya mbele.
Yeah.
Kwa yeye kuendelea kusalia pale itakuwa ni sehemu bora zaidi, na za ndani kabisa inasemekana kuwa endapo Clement Mzize akifanikiwa kusalia ndani ya Dar es Salaam Young Africa, basi huenda Boyeli asiwe na nafasi ndani ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo nafasi hiyo inawezekana ikarudishwa kwa Khalid Aucho kama akibakia Clement Mzize, kwa maana kwamba kutakuwa hakuna sababu ya kuwa na washambuliaji, una Prince Dube, una Clement Mzize, una Boyeli, itakuwa ni matumizi mabaya ya rasilimali.
Okay.
Kwa hiko ndo kitu ambacho na Celestine Ecua pia umeona bwana, wakati mwingine pia hata nani Kouma naye pia huwa anacheza pale katikati kama namba 10.
Bado hujamtaja Celestine Ikue hapo.
Kwa hiyo itakuwa ni matumizi mabaya ya rasilimali. Inawezekana ikatokea hivyo, lakini yote katika yote akisalia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, mimi naiona effort ya kuweza kupambania kupata namba. Simwangalii tu yeye Clement Mzize, namwangalia pia Mudathiri Abbas, namwangalia pia Dukeabuya, namwangalia pia Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu hao wote wameongezewa watu, lakini bado naziona nafasi zao kwa kuvuja damu, kuvuja jasho, wakiwa wanazipata nafasi ndani ya Dar es Salaam Young Africa.
Okay.
Lakini pia kwa sababu michuano ni mingi na ratiba huwa zinabana, mfano mzuri tu ratiba za ligi zinazoanza mwezi wa 9 zimebana kweli kweli. Usipokuwa na selection kubwa ya wachezaji inawezekana ikakupalia.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wingi wa wachezaji kama hivi, ina maana kwamba kila mchezaji akitoka na ingia anakupa product ile ile, maana ya kulingana quality ama kukaribiana quality.
Sawa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kukupa taarifa nzito kweli kweli kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini na kukusisitiza tu kama siku kukumbusha kwamba taarifa hizi bwana zinaendelea kupewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kwa sababu ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Fika na shilingi 22,000 tu ujipatie bati nzuri original yenye warranty ya miaka 10. Rangi utachagua wewe na utatuambia pia, je, unataka mgongo mdogo au unataka mgongo mpana? Hii haijawahi kutokea, ni zaidi ya ofa. Hivyo changamka upate kile ambacho nafsi yako itaenjoy kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Paco, lakini hapa nimezungumza naye vizuri kweli kweli Steven mwana wa Mapunda. Kwa heri.